Zoezi la uchongaji wa barabara linaendelea katika maeneo haya ya Mtumba. Hii ni zoni ya tatu na zoezi la uchongaji linaendelea katika maeneo yote ili kurahisisha uendelezaji wa maeneo katika maeneo haya. Wananchi wote walionunua viwanja baada ya mradi huu kukamilika, sasa watakuwa tayari kwa ajili ya kuendeleza maeneo yao kama ambavyo ramani na mipango ya Jiji la Dodoma inaelekeza. Fuatana nami Ahadi Mtweve kutoka Jiji la Dodoma.
Kutoka kwenye ramani tunaziweka ardhini, zinaonekana, tunazifanyia formation, yani tunakata na greda huku, tunakata huku, tunaziweka, tunalishape, inaonekana sasa hii ni barabara na hawa wanafanya nini sasa hivi. Lakini kwa hapo ukiangalia hivi unaweza kuona tu kama tumesafisha, lakini ikija greda utaanza kupata uhalisia. Huu una kilomita 375 na utakamilika ndani ya siku 90. Na sisi kama kampuni mradi huu siku 90 hazitofika. Na kama kauli mbiu ya rais wetu Magufuli, hapa kazi tu, na ndivyo ilivyo hapa. Hapa ni kazi tu.
Tulishamilikisha viwanja zaidi ya 11,000 pale. Nyaraka mbalimbali tumeendelea kuziandaa kwa maana ya milki. Kitu ambacho kilikuwa kimebakia sasa ilikuwa ni kuhakikisha wale wananchi ambao wamepewa viwanja kwenye eneo hilo wanaoneshwa viwanja vyao. Kwa hiyo ambavyo kama unavyojua taratibu za manunuzi zimefanyika, kampuni ya kuchonga barabara imepatikana kama ambavyo mmeona, site wameshaingia, wana mashine kubwa mbili, ya tatu iko njiani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile ekari 301 za eneo hilo zinatengenezwa ili wananchi waweze kufika sasa viwanja vyao. Kwa hiyo kikubwa kinachofanyika sasa hivi site hiyo ya Mtumba ni kwamba tunatengeneza barabara ambazo zitasaidia wale ambao tumewamilikisha sasa wafike kwenye site zao. Mpaka sasa tuna uwezo, nilikuwa natembelea site hiyo jana, tunaweza kuonesha watu zaidi ya 1000 viwanja vile, ambapo tumeanza na zone 3. Zone 3 ni eneo ambalo tuna viwanja zaidi ya 4000 kwenye eneo hilo, ambapo kama utakumbuka ndio viwanja vya wananchi wengi wa kawaida ambavyo tulikuwa tunaviuza kati ya 1,500,000 mpaka 1,800,000, na ndio bei ilikuwa nafuu kabisa. Na kama unavyokumbuka kwa wakati tunafanya mauzo mwezi wa Aprili na Mei, viwanja hivyo ndio vilinunuliwa mapema, na ukienda kwenye rekodi za fedha viwanja hivyo wamekamilisha wengi. Kwa hiyo kitu ambacho tunachokifanya kile ni ushahidi tosha kwamba sasa jiji linakamilisha barabara, na baada hapo miundombinu mingine ya maji na umeme itafata, kwa sababu ramani za maeneo hayo tushawakabidhi wenzetu wa DUWASA na TANESCO, kwa nao wako kwenye taratibu za kuhakikisha miundombinu yao inafika site. Lakini kama unavyofahamu maeneo hayo bila barabara umeme hauwezi kupita, maji hayawezi kupita. Ndio maana tumeanza na barabara. Kwa mujibu wa mkataba, kazi ile inatakiwa iishe ndani ya siku 90. Lakini tumewasisitiza wenzetu wawahi, kwa sababu kidogo tunawachelewesha wananchi kufanya uendelezaji wa maeneo hayo. Kwa hiyo kinachofanyika sasa kwa wamiliki wa viwanja vile, wakati wanakamilisha miliki zao, waanze kuandaa ramani za ujenzi wa nyumba zao. Sisi tunaendelea na procedure kama ambavyo maigizo ya mheshimiwa mkurugenzi wa jiji kwamba ramani ndani ya jiji inatakiwa zitoke ndani ya siku 3, na tunatekeleza hilo. Na kwa sababu ni ardhi mpya ile, haina migogoro, haina tatizo lolote. Kwa hiyo wao walete tu ramani zao, tuzi approve. Tunapokamilisha barabara zile, manake sasa wao moja kwa moja wanakwenda kwenye ujenzi.